Sisi tuna kikosi bora. Hiyo kitu kila mtu anakiona. Tumeangalia hata Champions League tumetoka juzi, umeona tulichokifanya. Dunia yenyewe imekuja imeongea, imejua kabisa kuna taarifa zinatoka Tanzania. Maana kuna wapuuzi wanaenda robo wanaondoka. Robo wanaondoka, afu wanakuambia hapa sisi ndio tumemaliza. Kuna mwanaume anakuja mwaka jana akacheza Federation CAF Confederation Cup, si ndio? Kenda finali.
Yake ya kusema kwamba sisi tunaocheza mashindano yetu sisi ya level yetu sisi, yeye katokea wapi?
Wapi?
Yeye ndio mwaka wa kwanza kwenye klabu bingwa. Anasemaje yeye timu kubwa?
Hujaona mtu anapiga chuma?
Yeye ndio mwaka wa kwanza.
Hujaona?
Sina ngapi?
Mimi ndio, yani mimi Yanga ndio bingwa wa kihistoria Tanzania.
68 na miaka mingapi? 68 na miaka mingapi?
Maana ndio timu ambayo
Inafutwa, hakuna kombe la shirikisho tena. Hawa hatoshiriki mashindano yoyote ya kimataifa mwakani.
Sembe. Hizo ndoto unaota hujalala wewe.
Shindano la kimataifa la shirikisho wanasema hawa.
Hizo ndoto mwananchi.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Father Media, mambo vipi mwanafamilia wa michezo? Hapa tunazungumzia soka tu kwa sababu soka ndio kila kitu na soka ndio maisha ya watu wengi. Nipo Sabasaba hapa mkoani Morogoro kuja kuzungumza na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kama unavyowaona hapa. Lengo hasa tunakuja kuzungumzia kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby. Bwana jamani, vipi?
Fresh inakuwaje?
Kwema?
Shwari kabisa.
Na kuona kama upo na vibe kubwa ndugu yangu.
Sasa unakosaje vibe? Yaani kwa sasa hivi kwa mfano wewe shabiki wa Yanga unakosaje vibe? Vibe kwetu sisi limesimama.
Mwanangu, kwa hiyo una vibe.
Yaani vibe sisi limesimama kwa sababu yani sisi kila tunachokifanya kinang'aa. Kwani alafu ukiangalia mwenzako anachechemea. Kwani ukose vibe? Eti baba unakosaje vibe?
Anayechechemea nani?
Sio kweli.
Shida hii.
Sio kweli.
Hii ndio inayochechemea.
Hapana, we.
Huyu ndo anayechechemea.
Hii ni afya tosha mdogo wangu. Hii ni afya. Siwezi kuchechemea, nachechemeaje sasa?
Wewe unaamini watu wengine wana wachezaji, wengine wana wazazi.
Ili chama.
Unasikia baba Esther, sijui baba Saa. Wengine wako wanasajili wachezaji. Sasa wewe unakosa unakuwaje na vibe eh?
Sawa. Bwana, ungenyanyuka kidogo ili wote tulingane kwa sababu umekuwa kama umetuzidi hivi. Sawa, vipi?
Mnyama.
Wewe shabiki gani?
Mimi mnyama.
Wewe Simba.
Mimi Simba.
Sio maneno yangu, ni maneno ya bwana. Anasema kwamba nyie sasa hivi mnachechemea, ni kweli?
Siwezi nikambishia kwa sababu ni mawazo yake finyu. Ila sasa tuchechemee.
Nataka ukubali kwanza, ni kweli mnachechemea? Na bwana mshikaji anasema sio.
Kweli, sio kweli.
Sasa ana sababu gani ya kusema sio kweli? Eh? Angalia wewe nimekupita pointi ngapi? Sasa mimi hata nikikupita pointi moja unanipata. Kwa sababu tarehe 20 tunakutana naye, unapiga tena. Ushanielewa? Yani ile timu ambayo ina vikongwe, ushanielewa, inacheza na mimi. Sasa unafanyaje? Sasa hadithi tarehe 5 imetokea.
Sawa.
Ushakula 5. Hadithi.
Sikia, tunaanza nianze na mwananchi, nianze na Simba kwanza. Nianze na huyu.
Anza na mnyama.
Sawa. Ngoja tuanze na mnyama. Hamna.
Yani siku zote unatakiwa uanze na shida, alafu unakuja na furaha.
Anza na mnyama. Anza.
Tuanze,
Sasa utaanzaje na furaha alafu shida? Ataongea nini zaidi ya kuwapa watu shida?
Haya matatizo
ngoja tumpe kipaumbele mnyama.
Mpe kwanza kipaumbele.
Mimi lazima
Tunaongea kwanza.
Bwana, tumetoka kushuhudia michezo miwili ya timu yenu iliyopita, mchezo wa ligi ya mabingwa ambao mliweza kutoka, lakini mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup ambapo juzi mmetoka kufungwa na Mashujaa. Kwanza ulichukuliaje mchezo na ulichukuliaje matokeo ambayo uliyapata?
Kwanza nianze na klabu bingwa. Swala la klabu bingwa brother, yani ni swala ya klabu bingwa ni yani ni mchuano mkubwa sana. Kwa hiyo sisi hatua tulipofikia sisi pale hatuwezi kujilaumu sana, lakini tunajilaumu kwa sababu tumeweza kupata matokeo mabaya nyumbani. Kwa wale matokeo tuliyopata kule tulistahili kupata kwa sababu mtu yupo ndani nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa mwaka huu tushatoka, tutajipanga kwa mara nyingine tena.
Sawa, vipi kwa upande wa kombe la CRDB Federation Cup ambapo mmeweza kutunguliwa na Mashujaa kwa hatua ya penalty?
Ya brother, ile pale imeniumiza sana kwa sababu sikutegemea kama hiyo yale matokeo yatakuwa vile, lakini mpira ni mchezo wa ajabu sana kwa sababu tumeweza kufanya mistake kubwa sana ambayo sijui viongozi wa Simba lile swala wanaliona, kwa sababu wangekuwa wanaliona na wanachukulia maanani, sisi tunaumia sana kuliko wao, kwa sababu sisi mashabiki tunapata shida. Kama watu kama hawa tuambie sisi tunachechemea, ndio matokeo kama yale pale, tunatuletea mistake kama kina Jobe, anatusaidia nini? Ile pale ni sisi, yani ile pale ni uzembe wetu sisi, usajili wetu ufanya wetu sisi ni wa chini ya kiwango sana. Level ya Simba brother sio level ya kuchukua mchezaji kama Jobe, si Jobe, si yule Freddy, sio level ya Simba. Ile kweli brother pale sisi tumepata shida kubwa sana. Ndio maana mpaka sasa hivi ile pigo tulilopata sisi tunastahili kupata tulichokivuna.
Sawa. Tutarudi. Bwana mwananchi.
Sema, niambie.
Yaani inaonekana kila muda wana furaha. Sio hivyo. Maisha yanazunguka unajua.
Maisha yanazunguka, yanazunguka kweli, na wanakuambia ulipoanzia ndipo utakapoishia. Kwa hiyo maana kama yanazunguka, mimi nilipo ndipo ambako nitaendelea kuishia hapo hapo. Ndio maana ya mzunguko.
Sawa. Sawa, tuanzie na kombe la CRDB Federation. Jana mmempiga mtu kwake Dodoma.
Kabisa
Mmempiga. Kipi hasa ambacho unakiona sasa hivi kwenye timu yako?
bora.
Tukianzia kwenye Mechi ya jana ambayo mmecheza, lakini kwa michezo ambayo inafuata.
Yaani hamna kingine zaidi ya ubora. Sisi tuna kikosi bora. Hiyo kitu kila mtu anakiona. Tumeangalia hata Champions League tumetoka juzi, umeona tulichokifanya. Dunia yenyewe imekuja imeongea, imejua kabisa kuna taarifa zinatoka Tanzania. Maana kuna wapuuzi wanaenda robo wanaondoka. Robo wanaondoka, afu wanakuambia hapa si ndio tumemaliza. Kuna mwanaume anakuja mwaka jana akacheza Federation CAF Confederation Cup, si ndio? Kenda finali. Ushanielewa? Kenda finali. Hiyo kombe la Luza yeye alienda kuwasha moto South Africa. Kaloga hivi. Hilo kombe la Luza kaishi hapo hapo mwaka robo. Ushanielewa? Watu tumecheza finali.
Aliyeroga
Kwanza bro. Tumecheza finali. Mwaka huu sisi sio kama tumeshindwa, tumetolewa. Ushanielewa? Tulichokifanya mwaka huu sisi tumefanya shughuli, shughuli imeonekana Afrika nzima ameiona. Motsepe tukaamua bwana hawa jamaa waondoeni kwa sababu wanaenda kuchukua kombe wanatia aibu. Wametuondoa. Ushanielewa? Ubora baba. Jana Dodoma alichofanyiwa, Dodoma jana katoka anafurahi. Unacheza na Yanga unapigwa goli mbili tu. Unatoka unafurahi, ushanielewa? Kuhusu michezo inayofuata, kuhusu yani sisi michezo inayofuata, kuhusu yani sisi Yanga michezo inayofuata kwetu sio shida. Sisi kwa sababu ni mabingwa, tayari inajulikana tunachukua ubingwa. Shida sisi tunaongelea ndugu zetu, kuna uwezekano mkubwa. Huyo hapo Masai huyo kaongea neno moja. Kasemaje? Mashindano yale ya Champions League ni mashindano makubwa sana. Moja kati ya pointi nzuri ambayo ameongea ndio hiyo. Kwa sababu gani yale ni mashindano makubwa sana? Mwakani mwaka robo hawachezi Champions League, wanaenda kucheza shirikisho. Neno langu wewe ni Father Media, njoo nitafute tena hapo. Azam anakaa nafasi ya pili naye akajikongoje kongoje. Mwanaume anaenda Champions League mwakani anaenda kuweka historia nyingine. Huyu kasema mashindano yale ni makubwa sana kweli hayawezi, na Mungu amsaidie aende akacheze mashindano ambayo anayaweza madogo.
Bwana mzee wa Simba, hebu njoo huku msaidie mwamba.
Kala usembe brother, naam. Kula usembe.
Njoo huku, njoo, njoo, njoo huku. Njoo, njoo, njoo msaidie.
Anasema hivi.
Ngoja, njoo msaidie. Ngoja, ngoja, ngoja.
Na kombe la shirikisho mwakani linafutwa. Hakuna kombe la shirikisho tena. Hawa hatoshiriki mashindano yoyote ya kimataifa mwakani.
Sembe. Hizo ndoto unaota hujalala wewe.
Shindano la kimataifa la shirikisho wanasema hawana mwakani.
Hizo ndoto mwananchi, hizo ndoto.
Ngoja, ngoja, ngoja tumpe na bwana mwana Simba.
Sema.
Ngoja kwanza. Alichokiongea bwana umekisikia. Huyu unakubaliana nacho?
Nimesikia yote. Sikubaliani nacho.
Kwa nini? Kwa nini nakubaliana nacho?
Yote uliongea na nakataa.
Mbona kubali ushachoka mwaka huu.
Kubaliana nayo.
Sikubaliani hata na pointi moja.
Samahani, naomba nijibu mimi.
Hebu mpe vitu, mpe vitu, mpe vitu.
Hebu ongea.
Naomba nijibu brother.
Nakataa kwa sababu wewe ukasema kwamba eti oh Simba huo ndo uwezo wake na yeye ndo katoka kasema nani?
Yeye ndio timu kubwa.
Sikilize, ngoja tumsikilize, ngoja tumsikilize mwana Simba.
Mashindano makubwa. Ni mashindano makubwa.
Naomba brother, naomba samahani.
Utaka umsaidie?
Naomba nimjibu.
Hii nafasi
Naomba nimjibu.
Jamaa ataka kujibu, ngoja tumsikilize.
Brother. Kauli yake ya kusema kwamba sisi tunaocheza mashindano yetu sisi ya level yetu sisi. Yeye katokea wapi?
Wapi?
Eh? Yeye ndio mwaka wa kwanza kwenye klabu bingwa. Anasemaje yeye timu kubwa?
Hujaona mtu anapiga chuma?
Yeye ndio mwaka wa kwanza.
Hujaona?
Sina ngapi?
Mimi ndio yani mimi Yanga ndo bingwa wa kihistoria Tanzania.
68 na miaka mingapi? 68 na miaka mingapi?
Maana ndo timu ambayo inashiriki zaidi Champions League.
Eh?
Sasa huyo anasemaje eti mara ya kwanza?
Ngoja.
Ameanza
Tuna
Bingwa wa kihistoria Tanzania nani?
kushangilia mpira.
Subiri. Bingwa wa kihistoria Tanzania nani? Sio Yanga. Bingwa si anacheza Champions League. Sasa mimi si ndo nacheza mara nyingi. Sasa anasemaje mara ya kwanza? Mwenda wazimu.
sawa.
Mara zote mimi ndo bingwa mara 29 nimechukua ubingwa na kwa nimecheza Champions League bro.
Nataka sikia mwananchi.
Anasahau.
Mwananchi.
68 wakati wao bado hujazaliwa.
Eh bwana sikia.
Mimi nimecheza nane bora ambao ndio
Miaka minne ameteseka, miaka minne anasahau kushiriki mwaka huu ndio unajifanya wewe una nani? Wewe unateseka miaka minne unaishia shirikisho.
hiyo miaka 4 ambayo anaiongelea yeye. Yeye anasema nimeteseka miaka 4. Hiyo miaka 4 ambayo anaongelea yeye, mwambie kwamba amechukua miaka 4 wakati amekaa miaka 5 bila kuchukua ubingwa. Ushanielewa? Hiyo ni kawaida. Na sasa mpaka wanaitwa Mchanganya na Jerimulo.
Kipindi hicho alikuwa anashika hadi nafasi ya ligi kuu.
Hawa wamekaa miaka 5. Ubingwa Yanga kachukua mara 4, Azam kachukua mara 1. Miaka 5 wamekaa bila ubingwa. Sasa unaongelea miaka 4.
Sawa, tutie nukta hapo. Eh bwana, tunajua tarehe 20 kuna mechi kubwa.
Naam.
Dabi, na nyie ni watani.
Ya moto hiyo.
Tukianzia hapa sasa. Tukikumbuka mechi ya mwisho, maana tunazungumzia mechi ambayo imepita.
Kwanza
Kabulele mwambie anakumbuka.
Watani waliwazibu mabao 5. Vipi kuhusu mchezo huu ambao unaofuata wa tarehe 20? Unaambia nini mashabiki wa Yanga?
Kiukweli mimi nawaambia wajiandae, maana wanajiamini.
Sio hiyo, sio tarehe ile, hii tarehe nyingine na mwezi mwingine.
Kujiamini kwao siwezi kisoka, nazungumza ukweli, nazungumza soka. Yanga wako bora, na licha ya ubora wao, licha ya ubora wao, licha ya ubora wao wataumia. Licha ya ubora wao, huo huo ubora wao na kujiamini kwao ndio kitakachowaumiza. Tarehe 20 Yanga anapinduka, Yanga anaelekea kibla.
Yaani
Nataka tumalize kabisa. Unaziona ngapi siku hiyo? Unaziona ngapi?
Kabisa. 3 bila kubisha, 3.
Wewe tatu
Mwananchi anakufa 3, mama yangu we.
Yanga hii ifungwe goli 3 na Simba.
Njoo kwanza, subiri kwanza.
Unaumia kiongozi.
Unaonekana una moto sana.
Wewe njoo.
Mtani, twende taratibu, tunaenda taratibu. Ili ni soka.
Unavimba na kitu gani bwana wewe?
Ili ni soka.
Unavaa gazeti.
Bana kavaa gazeti la Majira hili gazeti.
Tunabishana kwa hoja, si ndio? Tunabishana, tulia, tunabishana kwa hoja. Hili ni soka. Mtani kasema hii ni tarehe nyingine na anakupiga 3. Unamwambia nini?
Simba. Kuna Simba ingine au hii itakayocheza? Wanasajili tena kwa sababu tumewafunga 5, Robertinho kaondolewa na wameleta watu, kaondoka Baleke, kaondoka Moses Phiri, wameleta wachezaji wazuri. Leo hii Simba hii au ingine? Hii Simba hii inafungwa na Mashujaa? Hapana mjomba.
Kaka.
Sana bibi Kizee anamkoromea bausa.
Ngoja. Bwana, ngoja tumsikize shehe naye. Shehe vipi?
Ah, safi kiongozi.
Kwema.
Fresh kabisa.
Wewe upande gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Ah, hebu ngoja. Unajua inaonekana hapa tukitazama hapa kama kuna sehemu mzani umezidiwa hapa. Nataka shehe usaidie kwenye hili. Dabi tarehe 20, Simba timu yako unaiona wapi kuikabili Yanga?
Ah, mechi ya Simba na Yanga kwa kifupi huwezi ukamtabiria mtu kwamba tutamfunga goli 5 ngapi. Yaani kwa kifupi Yanga kwa kipindi hiki umepata tu upepo fulani. Sababu ukija kuangalia kwa masuala ya soka, Simba wako juu kisoka tofauti na Yanga. Simba barani Afrika viungo vya soka wameshika nafasi ya 5. Sio unanipata kiongozi? Simba nafasi ya 5, Yanga nafasi ya 12. Kwa ushabiki kwa maneno, watu wajigambe. Upepo ni kwao umewakuta kipindi hichi, ila Simba tarehe 20 wanakung'utwa 3-0. Sisi tupo hapa kiongozi.
3
3-0. Unajua Simba na Yanga 3-0.
3. Sawa. Tunamalizia mwananchi, kutokana na hali ya hewa tunamalizia. Neno lako la mwisho kwa wana Simba kuelekea tarehe 20.
Neno langu la mwisho kwa wana Simba kuelekea tarehe 20. Niangalie kamera sawa. Neno langu la mwisho kuelekea tarehe 20. Wana option hizo mbili. Kuto kuleta timu uwanjani. Ya pili kuambia mashabiki wao waandae kisaikolojia kwamba jamani tunaenda lazima kucheza lakini tunaenda kufungwa. Ili wasiende pale wakajiumize. Option hizo mbili wamemaliza. Yaani wasiwatese watu kama hawa wanakwambia umeona mfano wakina Mangungu wale pale. Subiri. Umesikia wakina Mangungu wale wanatamba pale kwa sababu gani? Kitu kimoja tu. Kwenye lenki tupo watano, uweze. Wanakaa wanapigwa tano, wanaenda kwa wale wanapigwa mbele nyuma. Wao wanakaa kwenye lenki tupo watano.
Basi sawa.
Hiko ndio kinachowamaliza.
Mimi nitarudi tena.